Yuboxtv.
Kauli mbiu ya siku ya familia kwa mwaka huu 2022 ni dumisha amani na upendo kwa familia imara, jitokeze kuhesabiwa. Kauli mbiu hii inalenga pia kuhamasisha, kuhimiza, kuelimisha na kutambua umuhimu wa familia kama nguzo katika maendeleo ya kijamii na uchumi. Ushindani uliopo pia katika soko huria ni changamoto kwa wazazi na walezi wa kizazi cha sasa kutokupata muda wa kutosha wa kukaa na familia, hasa watoto wao, kutokana na majukumu kuongezeka siku hadi siku, na hivyo kusababisha kuwepo kwa ukatili na mmomonyoko wa maadili. Kiujumla, kwa lugha nyepesi, ni kwamba wazazi wameshindwa kutimiza majukumu yao. Nafasi yao ya malezi wameisahau, wameitelekeza. Hivyo watoto sasa wanakuwa na kukosa ile shule kabisa ya msingi ya malezi ambayo inaanzia katika familia. Familia ndio chuo kikuu cha msingi kabisa cha malezi ya watoto wetu. Kwa hiyo familia ikikwepa jukumu lake, tumeipoteza familia, tumempoteza mtoto. Ndugu wananchi, pia majukumu yanaongezeka siku hadi siku, ambayo husababisha wazazi walezi kufanya kazi siku zote za wiki na hata usiku pia, hatimaye kupunguza muda wa kukaa na familia, hasa watoto wao, hivyo kusababisha kutokuwepo kwa uwiano wa kazi na majukumu ya malezi. Wazazi wa karne hii hutumia muda mwingi wa kufanya kazi bila kujali madhara yatakayotokea kwa familia. Madhara haya ni pamoja na watoto kuwa na tabia mbaya kwa kuacha shule, kukimbilia mitaani, kutokuwa na maadili na kuiga tamaduni zisizokubalika katika jamii yetu. Mimi nakumbuka kiongozi mmoja mkubwa sana aliyejipatia sifa katika ulimwengu huu na aliyeongoza taifa mojawapo la Afrika. Aliwahi kuhojiwa na waandishi wa habari, naye alifungwa gerezani miaka ya kutosha. Alikuwa mwanafamilia, lakini alienda gerezani kwa kutetea watu wa taifa lake. Lakini baada ya kutoka gerezani, waandishi wa habari wakamhoji, wakamwambia, nini jambo ambalo unajutia katika maisha yako? Akasema, sijutii kufungwa. Nilikubali kifungo hicho kwa sababu nilikuwa napigania uhuru na haki za watu wangu. Lakini nasikitika kwamba katika maisha yangu yote niliyokuwa gerezani nilikosa kukaa na familia yangu na kuwapa watoto wangu na familia yangu malezi. Kwa hiyo akaona kwenye eneo hilo tayari limeharibika. Kwa hiyo wajibu huo ambao Mungu ametupatia hauna mbadala. Nafasi ya baba watoto wanahitaji kwa hali na mali, kwa mazingira yote. Ni jukumu letu sisi sote kutumia nafasi yetu na kuwapa watoto haki wanayostahili. Tangu pamoja na kwamba tunatakiwa pia kufanya kazi kwa bidii ili kukidhi mahitaji ya familia, inabidi kuainisha muda wa kufanya kazi na kukaa na familia ili watoto wapate malezi stahiki. Kwa lugha nyingine, familia ni taasisi ya uhai na kifo. Madhara tunayoyaona kwa vijana, tabia ambazo hatukutegemea wangekuwa nazo, wengine wanapelekea kuanza kutumia madawa ya kulevya, ngono zembe kwa katika umri mdogo na mambo mengine yamesababisha watoto kupoteza maisha kabla muda wao. Lakini haya yamezaliwa na familia. Familia isipotimiza jukumu lake inakuwa ni taasisi ya kifo.
Familia ikitimiza jukumu lake inakuwa ni taasisi ya uzima na uhai, na hivyo ndivyo familia inavyotakiwa.
Yuboxtv.